Kutokea hapa Uhondo Online TV tunaendelea kukupasha habari mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania. Mnamo Januari 3 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya kikao na viongozi wa vyama vya siasa, ambapo moja kati ya mambo aliyozungumza katika kikao hiko ilikuwa ni kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini.
Nazungumza mimi hapa leo ni yale ya Tanzania nzima makubwa ya kitaifa. Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa.
Kufuatia ruhusa hiyo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu aliwasili nchini Januari 25 mwaka 2023 na kupokelewa na viongozi na wanachama wa chama hicho akitokea nchini Ubelgiji kwa ajili ya kupata hifadhi ambapo aliishi kwa miaka 5.
Hebu tusikilizeni. Hebu ingieni kwenye magari. Tunaondoka, ingieni kwenye magari, tuwawacha hapa. Ingieni kwenye magari.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anatarajia kuongoza mapokezi ya mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Lema Machi mosi mwaka huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, akiwa na viongozi kadhaa wa dini. Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 alikimbilia nchini Canada kupitia Nairobi nchini Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 akiwa na familia yake kwa madai ya kutishiwa maisha yao. Wengine wanaotarajia kushiriki katika mapokezi hayo ni pamoja na marafiki wa Lema, Askofu Dr. Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Jimbo la Karagwe, na Sheikh Rajab Katimba na askofu wa Kanisa la Uamsho la Moravian Emmaus Mamakula. Kwa taarifa hizi na zingine nyingi, endelea kukaa karibu na Uhondo TV. Pia usisahau kusubscribe, like na comment chaneli yetu ya Uhondo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.